Now, the second edition of Tamasha la Ulimbwende wa Kiswahili, hosted in Makini School, Kisumu, has been lauded for its contribution in improving the Swahili subject and language in the country. The event created a platform for students to express the charisma areas such as delivering speech, debates and acting through the Swahili language. They urged the government to ensure the language is not only used in schools but also in other spheres of development.
Kiswahili, kusherehekea Kiswahili na utamaduni wetu wa Kiafrika hasa katika jimbo hili la Afrika Mashariki.
Sema kwamba hii ni hatua kubwa sana, maana hasa ikichukuliwa mwelekeo ambao wanafunzi wengi huwa nao na hata wazazi, mwelekeo kuhusu Kiswahili, wengi wamekuwa na mwelekeo hasi.
Kuandika insha tumefunzwa katika madarasa na walimu wetu siku hii. Pia tumefunzwa wahusika katika vitabu zenye tunafaa tusome kama vile Wema Hauozi.